Anamwambia tukutane usiku. Sasa haya ni maisha gani mimi mnanifanyia jamani?
Hebu ngoja kwanza mama, hebu tuulizane vizuri hapa. Ni kweli anachokisema huyu bamkwe kwamba amekukuta red handed uko na mwanaume alafu unamwambia mtaonana usiku? Ni kweli? Maka ikesi iishe leo. Ni kweli mwanangu unamtukanisha?
Baba, mimi naona bora tu nijielezee. Mimi kanikuta njiani. Kwanza huyu alikuwa ananifuatilia baba. Wakati mimi nimeenda sokoni mpaka ninaporudi. Wakati narudi sokoni nikakutana na ustadhi. Anaulizia kwa ustadhi Nyakango kwenye madrasa. Sasa mimi kwa sababu napajua nikamwelekeza, na mwisho wa siku yeye anafundisha madrasa usiku ya kina mama. Nikamwambia basi na mimi nitakuja usiku. Sasa hapo hapo kwenye usiku ndio akatokea bwana huyu. Kamlima mitama, kampiga mabao ustadhi wa watu hapa, sijui ukoje huyo ustadhi.
Wewe bwana, mbona kichwa chako umeme mdogo? Hayo mambo mengine ilikuwa ni kuuliza tu. Mke wangu unazungumza naye nini anakuelekeza kama hivyo? Haya, umefika umemvamia kiongozi wa watu katika imani, umempiga mitama, ungeua. Unajua ujinga ujinga wako utakuja kwenda jela wewe. Wewe bwana, punguza upumbavu bwana. Wewe kila siku tunakaa kwenye vikao naelekezwa kitu kimoja. Alafu mbona unamfanya huyu kama malaya? Huyu ni mtoto wa kike, tumemfunza sisi. Punguza wivu usiokuwa na tija. Kila siku tukikaa tunakwambia punguza wivu, punguza wivu, punguza wivu. Unajua mwisho wake ni mbaya. Oho. Unatafuta shida ya dunia wewe mwanangu. Haya maneno leo tunaongea kwa sababu huyo ustazi alijatokea baya. Haya, umempiga mtama kafikia kichogo. Ungekuwa na tairis. Tunasikiaga watu wanasukumana mtu anakufa. Wewe unafikiri jela ungeenda kuambia kwamba oh, mimi hapa nilimkuta huyo ustazi, naambia mke wangu nitakuja usiku. Watakuelewa?
Sawa mzee wangu. Mimi nilichokielewa kilichonitoa njia ni ile ya kusema tukutane usiku. Kwa hiyo mke wangu mimi naona munisamehe tena jamani. Nimekosa.
Lakini unajua katika hali ambayo unayoishi na binti yangu unanikwaza. Unaelewa sasa, unanikwaza. Yaani hadi mimi sasa nakwazika. Najisikia kero. Na usitake nifanye maamuzi yangu kama baba. Nikisema niingilie kati swala lenu, tutakuja kukurofishana. Mi sipendi huu ujinga ambao unaofanya. Na siwezi kumwambia binti yangu aondoke, lakini usitake ashakum si matusi nikaongea maneno yangu makali. Acha ujinga mara moja. Ah, nendeni nyumbani.
Asante mzee, ila tusamehe kwa kukusumbua.
Nendeni bwana.
Twende baba, unachosha kama nini?
Mtu anakupigia simu, oh baba mkwe, na kikao, kuna maongezi mmemfumania mke wangu. Ah, mimi hapa mke wangu. Haya, unafika kumbe yeye ndo kampiga ustazi. Si laana hii. Tafuta laana ya bure bure. Unapiga mpaka maostazi. Unaonea wivu maostazi wa watu, viongozi wa imani. La haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. You bastard.